Pumbavu sana wewe. Siku zote unaita maneno kwamba mdogo wako ndo mbaya. Kumbe wewe ndo mwenda wazimu mpumbavu. Mbona kwa roho mbaya sana wewe? Eh? Unafanya mambo ya kishenzi ya kipumbavu.
Mama, kwani mimi kosa langu liko wapi?
Kaa kimya. Sasa kuanzia leo nakufungia ndani mpaka pale adabu utakapoishika. Mshenzi wewe.
Huku mnapoelekea sio salama kwenu.
Kwa nini sasa babu?
Kwa sababu wakati nakuja huku nimekutana na nyoka wa ajabu sana. Na huyo nyoka ni adimu sana kuonekana. Na ikitokea siku imeonekana, kuna sababu kubwa sana. Huenda kulipiza kisasi au kuna mmoja wao ameuliwa. Pia wana uwezo wa kubadilisha umbo kutoka kwenye umbo la nyoka na kuwa binadamu, lakini pia kutoka kwenye umbo la binadamu kuwa nyoka.
Babu, unachosema ni kweli. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu nyoka kubadilika kuwa binadamu. Nimemwambia Kikome, lakini haniamini.
Basi safari yenu sio mzuri, haraka sana sitisheni.
Kwa nini babu?
Huyo jirani yako kashaigundua siri yao, na sasa lazima wamuue ili siri yao ibaki kuwa salama.
Siwezi kwenda kwa mganga kabisa. Yaani kwenda kwa mganga sisi ni mwiko. Siwezi kwenda kwa mganga abadan.
Mimba ya kwanza imetoka, ya pili imetoka, ya tatu na hii ya nne ilikuwa na miezi 9 pia imetoka.
Kwani mimi ni Mungu? Hili ni swala la Mwenyezi Mungu. Mungu ndo anapanga. Mimi siwezi kwenda kwa mganga.
Wewe usiniambie mambo kama hayo. Mimi naniuma ujue. Natarajia kitu kama napata mtoto hapo, mtoto anapotea vipi tukaisi rahisi? Unapeleka kimya. Wewe lazima uende kwa mganga ujue.
Unataka kuniharibia miko yetu, si ndio? Mimi siendi kwa mganga. Siwezi kwenda kwa mganga abadan.
Naenda kukata majani. Nikirudi hapa, mguu wako mguu wangu tuende kwa mganga. Utake usitake. Mpaka kwa mganga.
Nimekwambia siendi kwa mganga, siendi kwa mganga. Siendi kwa mganga, utaona. Takuonyesha. Kumbe wewe unataka kunijaribu eh? Sasa subiri nitakuonyesha.
Nakuona kipenzi cha mama. Sasa hivi una nyendo. Na huu ndo wakati wangu mimi wa kummaliza yule binadamu ambaye wewe ulikuwa unamtetea sana, aliyekuwa amejua siri yetu.
Na nikuhakikishie tu dada kwamba siku ya leo haitoisha bila mimi kumuua yule binadamu. Sawa dadangu mzuri, nitakuja baadaye. Sawa dadangu. Sawa dada mzuri.
Mimi naona kama kashatushtukia. Naona kama tunaenda kuumbuka.
Sawa, nimekuelewa. Nisubiri. Tatizo kwenye maji ya kuoga. Ingia natumia kulamba wakati tendo la ndoa. Unaelewa? Unaweza ukaenda.
Asante sana. Naona mpango wetu unaenda kuwa sawa.
Vipi jirani? Yaani toka nilipofika hapo ni kilio tu, ni kilio tu, eh? Mwanaume alilia ovyo ovyo. Mwanaume unakarakaza unakuwa mikazo. Sasa unalialia jirani vipi? Mimi nakuelewaje? Hebu niambie basi umekutwa na nini wewe? Niambie una tatizo gani?
Mke wangu jirani. Mke wangu.
Mkeo? Mkeo amefanya nini? Au umemfumania wewe? Na kama nguvu zako ndogo umeshindwa kwa muda wote wawili, wewe niambie mimi twende wote, eh? Mimi sipendi kabisa nilikuwa napata tabu. Tutoke basi.
Nyoka kameza mke wangu. Mungu wangu.
Sasa mbona mkeo mbona mbishi? Mbona mkeo amekuwa kiburi? Jana tumezungumza na nimempangilia vizuri tu, hutakiwi kutoka ndani. Sasa katoka anafanya nini sasa?
Aliniambia mimi, aliniambia jana, lakini sikumwamini hata kidogo. Na mimi ndo nilomlazimisha twende shambani. Mke wangu jamani, maskini. Nimemuua mke wangu mimi. Jirani, nimemuua mke wangu mimi, nimebisha. Makosa ni ya kwangu. Lati kama ningemsikiliza yasingemkuta haya.
Yale yale. Wewe ulikuwa wapi?
Nilienda gengeni kuemea vitu.
Hivyo vitu ulienda kununua vilikuwa?
Nimesahau hela humo ndani, ndio nimekuja kuchukua ili niende kuemea. Kwani vipi? Mbona wakati unaulizana maswali kama tuko jela?
Mimi leo sipo kiugomvi kabisa. Yaani na mambo mengine kabisa ambayo hapa mimi yananiumiza kichwa. Kwa sababu kuna matatizo.
Matatizo? Matatizo gani?
Jirani amemezwa na nyoka.
Jirani gani?
Sophie.
Kumbe Sophie. Asante Mungu. Asante Mungu kajibu dua langu jamani. Oh, maana alikuwa kikwazo huyu mwanamke. Yaani kwa hii fulani nilionayo leo, ningekuwa na hela, haya, ningepika pilau. Ila ndio hivyo sielewi.
Wewe ni mpuuzi eh? Ni mjinga eh? Yaani mtu kakumbwa na matatizo. Wewe tena unaweka furaha, unafurahia ni kitu gani yani? Eh? Wewe unafikiri jambo dogo hili? Mtu kamezwa na nyoka, kamezwa na nyoka. Unachukua kiasi rahisi tu. Hapo unaambia unapika pilau, si ningefurahia, si nini? Hivyo ni mjinga eh?
Kumbe mimi ndo sina akili. Ila yule malaya wako ndo mwenye akili, si ndio? Yaani kwa kuwa akafa malaya wako ndo unaanza kunitukana mimi. Ha. Sikia. Malaya kafa mtajua wenyewe. Mimi sijali. Ndio nishasema ningekuwa na hela leo, ningenunua zangu pilau nikapika nikala. Na nilikuwa nawatafutia timing. Ila Mungu ndo kashanijibu maombi yangu. Ila seti unaonyesha unahuzunika, unahuzunika, kaa hapo huzunike.